Simshukuru mtu tu hivi hivi moyoni au msubirie aondoke duniani, ni bora nije nikushukuru na nikupongeze sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Sasa kwa tukio hili na tusiwe wachoyo wa fadhila, ni lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Jiji la Dar es Salaam ameliletea ambulance 10. Katika zile ambulance 10 zimegawanywa maeneo tofauti tofauti. Kipindi cha nyuma ilikuwa ambulance hii inatumika jiji zima, lakini baada ya kuzileta 10 na akatoa maelekezo yeye mwenyewe, kwa sababu kihistoria anaijua hii ambulance jinsi ilivyokuja Vingunguti, na yeye ndio aliyeshauri kwamba tuikabidhi jiji isitumie namba zile za kawaida, plate number, na akasema kwamba ikitumia namba za kawaida utapata gharama mbili, la kwanza mafuta, lakini la pili matengenezo. Kipindi hicho ananipa ushauri huo, yeye ni makamu wa rais. Kwa baada ya kuleta ambulance hizi 10 akamwelekeza katibu wake kwamba ile sasa irudi Vingunguti ihudumie wananchi wa kule, hizi nyingine zigawanywe. Kwa hiyo hii tumeirudisha, lakini hii itafanya kazi mbili, na tumeshakubaliana na daktari kwamba tuna changamoto, anatokea mtu mwingine labda mgonjwa wake au ndugu yake amefariki Amana, kusafirisha ile 40,000 kuleta mwili Vingunguti, uwezo huo hana. Kwa hiyo tumekubaliana na daktari tuwasaidie wananchi. Kwa hiyo itatumika kazi mbili, la kwanza ikitakiwa rufaa kupelekwa labda Muhimbili au Amana kutokea hapa Vingunguti, ina maana mwananchi hatotoa hata shilingi 100. Lakini vile vile ikitokezea kwamba mtu amefariki labda Amana, Temeke, Muhimbili, Mloganzila, mwananchi hatatoa hata shilingi 100. Na mafuta yote sisi haya jiji la Dar es Salaam litakuwa linaleta mafuta hapa kwa wiki, gari inaenda depo. Kwa hiyo hilo halina shida yoyote, na tumekubaliana na mkurugenzi, na nimpongeze sana kakaangu Juamali Satula kwa kazi kubwa aliyoifanya na kulifanya jiji letu hivi sasa tunakusanya nje ya bajeti, maana tulipanga tukusanye bilioni 89, lakini hivi sasa tunaelekea kukusanya bilioni 120, na tutajenga hospitali tatu kubwa katika jiji letu la Dar es Salaam, bi maana majimbo yetu matatu, jimbo la Segerea, Ukonga na jimbo la Ilala, hospitali kubwa. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba katika ambulance hii ni lazima dereva apatikane hapa hapa Vingunguti. Lengo na mazumuni, Dr. Isaac kama ataletewa mgonjwa usiku, anatakiwa labda kufanywa upasuaji, wasiwe na hofu. Hii kama zahanati watafanya utaalamu wao, ikionekana imeshindikana lazima anatakiwa apelekwe Amana, basi dereva yule atachukua gari na kumpeleka mwananchi Amana. Kwa hiyo uwepo wa hii gari unawapa confidence wataalamu wetu kwamba kile walichokisomea basi waweze kukifanya kwa wagonjwa wetu, wasiwe na hofu. Kwa hiyo ikitokezea kwamba hali imekuwa tofauti, manake gari ipo inaweza kwenda kuwasaidia. Kwa hiyo haya ndo mambo matatu ambayo tumeyajia kwenye ziara yetu, lakini kubwa ni kuwapongeza na nimpongeze sana Dr. Zaituni. Kabla ya ujio wake hii sekta ya afya kidogo ilikuwa ina shida sana katika jiji letu la Dar es Salaam. Lakini alivyokuja yeye, slogan yake kubwa aliyoingia nayo ni kufufua ambulance zote za jiji, na kweli ameweza kutumia fedha kidogo na kafufua ambulance zote zikawa zinafanya kazi, lakini vile vile magari yote ya sekta ya afya ambayo yanafanya kazi. Asante kwa swali zuri. Historia inaonyesha wakati wataalamu wetu hapa wanatoa huduma, aliyekuwa mganga mkuu kipindi cha nyuma huko 2017 alinieleza jambo moja. Sema mkuu, sisi kama wataalamu hatuwezi kujiamini kwenye utaalamu wetu. Sababu kubwa ni kwamba unaweza ukamfanyia mtu labda upasuaji mdogo, lakini ukawa una hofu. Na kipindi hicho kumbuka ni kwamba Vingunguti unaweza ukapiga simu ambulance kutoka Amana ije, inaweza kukuchukua masaa 8 hadi 9 na isitokezee hata kuja ambulance hapo. Kwa hiyo ina maana yule ambaye mwenye uwezo ndo anaweza akajiongeza akakodi bajaji au akakodi taxi. Kwa hiyo ikalazimu sasa kujiongeza namna gani tuweze kuwasaidia kupata hii gari ya wagonjwa, na ndio maana unaiona ipo hapa ambayo inasaidia sana wananchi wetu. Kwa hiyo tumefikiria hivyo kutokana na hali ambayo wanaoipata wananchi. Lakini ukija kwenye swala la misiba, inafikia mahala misiba haina taarifa. Ghafla mtu amemuuguza ndugu yake zaidi ya mwezi mmoja, hela zote wameishiwa, hospitali pale wanadeni, kile kitendo tu cha kutoa mwili, na hiyo nimeishuhudia zaidi ya mara 12, na muda mwingine inatumika hadi ile noa kuweza kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo tukasema hapana, acha nikae na mganga mkuu huyu na mwenyekiti wa bodi ndugu yangu Kauzeni, namna gani tunaweza kuwasaidia wananchi. Bahati nzuri wakawa hawana shida, na nikamshirikisha mkurugenzi wa jiji, naye akasema bwana, kwa kuwatumikia wananchi ambao hawa ndio wapiga kura wetu, lakini vile vile wanamsaidia kazi kule Mheshimiwa Rais, ni lazima tuwasaidie jambo hili.
Kwa hiyo ndo sababu ya kuleta ambulance kuigawa kwenye makundi mawili haya. Mimi wito wangu kwa wananchi, tuzidi kumwombea dua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambazo anazozifanya katika nchi hii, lakini vile vile tuweze kumsapoti kwenye hizi chaguzi ambazo zinazokuja mbele. Watu wajitokeze kwa wingi sana kujiandikisha na kuchagua viongozi waliokuwa bora ambao watakwenda kumsaidia kazi Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mfano kwa maeneo mengine, na hapa ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais. Historia inaonyesha Dr. Isaac huyu alikuwa Kinyerezi na Kinyerezi alikuwa anatumikia zahanati, lakini pale tulipokea zaidi ya milioni 500, pale tumejenga kituo cha afya kikubwa. Ina maana huduma imesogea pale. Kwa hiyo mwananchi wa Kinyerezi ambaye alikuwa anatumia zahanati hana sababu sasa kuja Plani au kuja Amana. Kwa hiyo katika miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli tunamshukuru sana, huduma za afya zimesogea karibu na wananchi. Kwa hiyo niwaombe watumishi waweze kuwatumikia kwa weledi. Na hata ukienda Zingiziwa, historia inaonyesha ile kata Zingiziwa haikuwa na zahanati wala haikuwa na kituo cha afya. Lakini Dr. Samia kule amepeleka takriban milioni 500, na hivi ninavyoongea na wewe kina mama wanajifungua na hakuna shida yoyote. Na Zingiziwa ipo mpakani kati ya Kisarawe na jiji letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo unaona kila mahala amepeleka, na hata hivyo ndio hivi tuna bilioni takriban 15 ambazo hizi tumezikusanya kwenye mapato ya ziada, na ndio maana nikasema namshukuru na nampongeza sana mkurugenzi wangu Jwamali Satula, ni kwamba tutajenga hospitali kubwa tatu na tutaweka historia katika Tanzania, ndo hospitali pekee zitakazokuwa na mabwawa ya kuogelea, swimming pool. Maanake mgonjwa akienda pale kabla hajapata tiba anaweza kwanza kuogelea. Kwa